Mdogo wangu, bwana mimi natoka naenda kwenye mizunguzungu yangu kule na kuacha na shemeji yako hapa. Umeona, kwa baadaye nitarudi nitawakuta. Tutaendelea kama ni mazungumzo nini.
Sasa blaza, unaonaje tungeondoka wote? Si unajua mgeni na mimi nikaonaona hata mazingira.
Ah, sasa mdogo wangu umetoka shule, umetoka chuo kule, umechoka, inabidi upumzike. Yaani muda kama wewe wa kupumzika, wala usijali, tutatoka sehemu nyingine siku nyingine tutaenda kutembea, ila kwa leo itabidi upumzike kwanza. Mke wangu,
Ndiyo mwangu.
mimi nakuacha na mdogo wangu hapa.
Shemeji wewe pumzika tu, afu isitoshe umetoka safari umechoka. Ungepumzika tu shemeji.
Sasa hamna shida blaza.
Naona mdogo wangu wewe kuwa na amani, mke wangu. Mimi naondoka.
Ndiyo mwangu. Basi haina shida mwangu.
Haya, haya.
Shemeji karibu bwana. Ngoja nimtoe kidogo hapo.
Ah, sawa.
Ah. Shemeji.
Sasa shemeji, mbona unanitekenya?
Shemeji naye kawaida tu, unaogopa nini bwana?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kawaida unadhani kitokea blaza hapa anatukuta kwenye hali kama hiyo?
Ah, usijali, si anajua kabisa wewe ni mdogo wake, hawezi kuhisi chochote shemeji.
Hapana. Sema ngoja nikaoge kwanza.
Twende shemeji, una wasiwasi gani? Twende nikupeleke.
Unisindikize?
Ndiyo.
Ah. Sasa unanisindikizaje kuoga?
Ndiyo nakuogesha, kuna shida gani shemeji yangu?
Hapana.
Shemeji wewe.
Hapana.
Eh?
Mimi naweza nikaoga mwenyewe.
Mke wangu, nini unachokifanya? Mdogo wangu, hujui kama shemeji yako huyu?
Najua nimefanya hivi kwa sababu zangu za msingi.
Ila sababu gani mdogo wangu?
Nahisi unafahamu kwamba mimi huyu ni ex wangu. Kabla ya wewe, huyu alikuwa anatoka na mimi. Na wewe ukamfuata huyu na kumueleza maneno ambaye mimi hata sikuyaongea. Hapo ndipo wewe ukachukua nafasi ya kumchukua huyu na ukaharaka kumuoa. Hivyo basi, mimi nimekuja hapa sio kama nimekuja tu likizo, hapana. Nilikuja kwa malengo yangu maalum. Nimekuja kumchukua mtu wangu. Zula, kati yangu mimi na kaka yangu, unampenda nani?
Abe? Mimi nakupenda wewe. Kwa kakako nilikuja kwa sababu ya pesa zake tu, ila nilikuwa sina mapenzi naye kabisa.